Yes, ladies and gentlemen, karibu kwenye Trending Story kupitia Midundo Online Media. Mimi naitwa Seba Tanzania. Hapa nipo hapa naitwa Eco Sanaa Terrace. So unaweza kufika hapa pia kwa ajili ya shughuli ndogo ndogo zile ukiwa na birthday, vikao vya harusi, workshop yako. Unaweza kufika hapa pia ukafanya yaliyo mengi mazuri. Hapa urahisi wake pekee ni kwamba kuna free wifi. So wewe na wageni wako wote mtaenjoy hapa kutumia free wifi. Niko na official Mera. Mera, hivi Mera eh?
Yes.
Mambo.
Poa vipi?
Kwema?
Kwema.
Umependeza.
Asante.
Hivi Mera, wewe ni mkazi wa wapi?
Dodoma.
Ah, Dom City. Dodoma kule kuna wale ndugu zetu wa Wagogo. Mheshimiwa ambaye alikuwa anagombea kipindi kile urais, nakumbuka awamu ya ngapi? Awamu ya sita, awamu ya tano of course. Hashim Rungwe alisema Wagogo mtavua samaki huko. Hivi ulisikiaje wakati anakuambia mtaletewa bahari huko Dodoma, mtavua samaki huko?
Kwanza kabisa mimi sio Mgogo, ila nimekuwa Dodoma na nimesoma Dodoma.
Ah.
Yes.
Sisi tunajua wote wa Dodoma ni Wagogo tu.
Hapana, mimi Mnyamwezi.
Ah, Mnyamwezi. Mnyamwezi kule Tabora, Tabora kule.
Yes.
Ah, wewe na Shishi mna ndugu?
Hapana. Lakini tumetokea sehemu moja.
Okay.
Mm.
Ah, sawa. Umesoma Dodoma. Familia iko Dodoma, si ndio?
Yes.
Dodoma umesoma mpaka kidato gani au chuo?
Nimesoma mpaka form 4.
Form 4 hiyo. Sasa kwa nini ukaamua kuingia kwenye video baada ya kuendelea shule?
Nilifeli.
Ah, ulifeli?
Yes.
Sasa mbona ndo wa kwanza kusema nimefeli? Wengi huwa wasemei kama nimefeli. Wewe kwa nini unafikiri unakuwa na confidence ya kusema bwana mimi nilifeli? Paula hajawahi kusema mpaka leo matokeo yake.
Unajua ukweli umeweka mtu wazi kwamba nilishindwa kufikisha alama za kuendelea, nimeamua kufuata kipaji kingine, kipaji changu. Yes.
Hivi video vixen kumbe ni kipaji?
Ndio.
Ah, mimi sikujua bana, ndo najua leo.
Ni kipaji changu, kipaji cha mtu ambacho anaweza kufanya. Unajua sio kila mtu anaweza kufanya vixen, wengine wana aibu, lakini mimi nafanya na ninaweza.
Okay.
Yes.
Bana we, wanaume ambao wanatokea Kinondoni siku hizi. Ukisikia tu pale mjini Instagram, YouTube wanakuambia ah, Kinondoni bana. Kuna kama kadharau fulani hivi. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Sema si yani kwa wanavyosema watu, sijui mimi, lakini wanasema wanaume wa Kinondoni wanapenda kulelewa.
Okay.
Yes.
Kwa wanavyosema watu, sio wewe.
Yes. Sio mimi, Hapana, sijawahi kupata mtu akataka nimlee.
Hauna experience. Ila ukimpata nini fresh?
Hapana, siwezi kumlea mwanaume.
Kwa nini? Mimi kuna kitu ambacho nahisi wewe utakuwa na ushahidi mzuri sana. Unakaa Kinondoni.
Yes.
Mara ngapi umekuwa umeapproachiwa na wanaume wa Kinondoni?
Wananifuata mara nyingi, lakini sema wanakuwa watu wenye hadhi zao, wenye pesa zao. Sio vijana.
Ah, we Kinondoni wakaga watu wenye pesa bana, wewe mbona tudanganya hapa?
Wapitaji sote wanaokaa pale. Wapitaji, mimi labda natoka zangu nipo dukani, anakuwa amepita mtu na gari yake kali, dada mambo fresh, nampa namba, tunaendelea kuwasiliana.
Wewe unafuata na watu wenye magari tu, unataka kuniambia?
Ndio.
Kwa nini?
Sijai kufuata na mtu anayetembea kwa miguu. Kwanza siwezi kusimama ukinisimamisha.
Kwa nini?
Njoo na gari.
Ah, ngoja. Mimi Swaiba natembea kwa miguu na kukuta na kusimamisha, unasema huwezi kusimama. Kwa nini?
Siwezi kusimama. Nataka uje na gari.
Why?
Napenda mtu mwenye gari.
Wewe unalo?
Sina, ndo maana nakutaka wewe mwenye gari.
Okay, unataka kuniambia list ya boyfriend wako hata maex wako ambao kupita ni wangapi ambao wana magari na ni wangapi ambao hawana magari?
Yaani sijawahi kuwa na mwanaume ambaye ana gari. Mabwana zangu wote tangu nimemaliza sekondari mpaka sasa hivi wote wana magari.
List ndefu hii. Sasa si watakuwa wameza watu hao?
Wala hamna, mwingine unakuta yupo single lakini ana kazi yake nzuri, ana gari lake, hivyo yani.
Nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Hiyo gari hawezi akapata kiwa peke yake. Huu msemo wewe unakuingia vipi?
Naomba kwanza nishushie, hapana. Yaani sijui nikuelezeje ili uelewe.
Nieleze hivyo hivyo, tuelewana.
Ni kwamba hivi unakuta mtu yupo single, hata kama alikuwepo mtu kamsaidia, amepata gari lakini sikashaachwa, ameachana, kwa hiyo ndo nimepatikana mimi.
Ah. Kwa hiyo unapatana na watu wenye magari tu.
Ehe, mwenye gari, kama una gari mimi hapana, sikuhitaji.
Na kwa nini mnachana nao?
Naachana nao kwa sababu nampata mwenye gari zuri kuliko yeye, tena namwacha.
Ah, unampata mwenye?
Gari zuri kuliko lake. Simuhitaji gari ndogo ya bei rahisi hivyo, mimi na date naye wa nini? Na mimi ananionga shilingi ngapi sasa?
Wewe unajua bei ya ST?
Milioni 8.
Ah, hiyo unajua mpaka bei kumbe?
Bro, gari za bei rahisi hizo mimi sitaki mtu kama wewe.
Eh?
Sitaki mtu kama wewe.
Ah.
Wewe mtu anatakiwa kuonge shilingi ngapi labda? Maana umesema kama anaendesha ST wewe atakuonga shilingi ngapi? Unataka mtu akuonge shilingi ngapi?
Kwanza milioni 20 hizo ni za shopping, ya chakula, kuvaa, kodi, yani hizo ni ndogo ndogo baby.
We mama wewe. We muogope Mungu wewe. Milioni?
20.
Wewe muogope Mungu wewe.
Sasa nimefanyaje sasa? Mimi ndo naongea ukweli wangu hapo.
Au kisa mmeona Vanessa Rotimi alikuwa anaonga zile hela za kwenda kuzuka na nyinyi mmeanza kujiongeza huko.
Hapana. Mimi ndo hela ambazo naongwa mpenzi wangu.
Bana wewe. Pazuri hapo. Milioni 20 wanangu tunayo huko au tunaacha tu mambo yaendelee kwenda? Sema mimi bado najiuliza kitu kimoja. Kama unaungwa milioni 20, hasa kuna mjengo sasa hivi eh?
Nyumba ninayo Dodoma.
Unakaa wapi?
Nyumba nimejenga Dodoma ila huku nimepanga.
Okay. Hasa milioni 20 unashindaje kujenga mjini hapa tena?
Hapana, nimemjengea mama yangu kwanza.
Okay. Dodoma hiyo.
Yes.
Wanangu wa Dodoma vipi huko? Au comment hapo chini inabidi tuanze kuziona. Nyumba ipo Dodoma au tunapigwa fix tu hapa? Mtaa gani Dodoma?
Maili 2 mnadani.
Maili 2 mnadani. Da, chap kidogo hiyo. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Kuna binadamu mmoja bwana pale mjini Instagram anakuambia moja kitu ambacho sisi wanaume huwa tunalingia sana. Wewe ukimwacha mwanaume huwa haumii. Kwa sababu anaishi mela sasa tayari nishapita. Hiyo kauli vipi? Zamani mlikuwa mnaumia sana hiyo.
Kiukweli mimi mwenyewe mwanaume akiniacha naumia. Lakini kutokana na nilivyoanza kudate naye, yani ana shilingi ngapi, pesa anayo. Kama mtu anakuanga milioni 5 akikuacha unaumia kwa sababu gani sasa?
Huwezi kuumia.
Siwezi kuumia. Mtu ananionga milioni 5 naumia kwa ajili gani?
Kwa zile milioni 5 zake?
Milioni 5 niumie? Kwenda mwana kwenda. Lakini kama kuna bebe wangu mmoja hivi alikuwa ananionga, yani Mungu dina miss. Ukienda tu hivi maskini ya Mungu umemfanyia usafi, umefua, yeye hapo hayupo. Milioni 30 naikuta kwenye begi.
Nyumbani hapo.
Nyumbani kwake.
Bana. Hapa hapa mjini au?
Hapa hapa mjini.
Oya, hawa wanaume siku hizi bado wapo au ni aje ndugu zangu?
Wapo mpenzi, ni nyie tu baili wenu. Wanaume wapo.
Sio kama kina Fred Vunjabei.
Kama kina Fred Vunjabei wapo lakini.
Ambao wewe wataki.
Fred Vunjabei namtaka.
Bana.
Naje kumtaka?
Tukajua umtaki labda.
Hapana, namtaka. Hata kesho leo aje.
Kwa kuwa anatangaza hadharani kwamba tunaonga hela nini?
Yule ndo mzuri, yani yule ndo mwanaume sasa.
Ni wa mitego.
Simtaki. Namuogopa, naye mkorofi.
Kwa nini?
Mambo yake tu.
Inawezekana naonga lakini yule.
Sijajua bado, sijapata stori zake, lakini nikipata stori zake nitakuja kuambia.
Kwa kumbe mna date na watu ambao mpaka upate stories zako unajua huyu anaonga onga ndio unakubali wewe.
No, unajua kuna yule mtu ambaye unamuona tu hata bila kupewa stori zake. Kwa mfano, nimekutana naye siku ya kwanza, labda akasimamisha gari, si ndio? Mambo poa, mzima mzima. Naomba namba yako ya simu au chukua business card yangu na milioni 1 ya vocha. Huyo mtu lazima wewe mwenyewe ulegee baba.
Business card na milioni 1?
Yes, ya vocha.
Sasa jioni business card na milioni 1 ya vocha unayo. Kwa kusema tu mtu business card na milioni 1?
Yes, ya vocha baby. Vitu vya kawaida kwangu.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi hatuwezi kurudi tena kwenye wale watu ambao ni miki ya ST.
Siwezi hata siku moja.
Unajua
Narudije sasa?
kwa nini sasa usirudi?
Siwezi kurudi bro, nishapata chati, alafu mimi ni mtu mkubwa, unaelewa eh?
Oho.
Yes.
Tushafikia huko tena.
Mimi ni mtu mkubwa ise.
Viwanja vyako wapi?
Viwanja vyangu vingi nafanyia, yani sehemu nyingi naenda, sehemu yote ninayotaka. Unajua kwa nalo naingia sehemu yote. Yes. Juzi juzi hapa nilikuwepo Bambalaga Dodoma, sehemu mpya hiyo. Bonge la sehemu. Kwanza ukiingia wewe na hela.
Huwezi kuwa na hela, huwezi kuingia hapa.
Serengeti 25,000, Serengeti moja 25,000.
Efu?
Maji ya Kilimanjaro 10,000 ya 500.
Bana. Hello.
Sasa ukiingia hapo unywe ngapi ulewe?
Wewe unakunywa ngapi?
Mimi kwa kweli sinywagi Serengeti, lakini niliokuwa nimetoka nao ndo walikuwa wanataka Serengeti nikawanunulia.
Okay.
Yes.
Wewe pombe ambayo unakunywa ni kiasi gani?
Mimi nakunywa Hennessy.
Ambao ni shilingi ngapi? Sema ambao unanunuaje?
Kuna ya laki, laki na 20, laki 2, laki 3, laki 4 na kuendelea.
Wewe unacheza humo.
Nacheza humo tu mpenzi wangu.
Wewe kwa siku unatoka unakuwa na shilingi ngapi? Kitaka nitoke ni naenda sehemu kuenjoy na marafiki zako shilingi ngapi?
Pesa ndogo tu, nikiwa na milioni 5, milioni 4.
Tunatoka hapo.
Tunatoka.
Hapo tujapendeza.
Tunakuwa tumependeza lakini sio sana, afu nakuwa mnyonge. Hapo bebe wangu anakuwa hajanitumia hela ndefu.
Hello. Wewe mwilini kwako unavaa shilingi ngapi?
Bei ndogo tu kama hapa, niweze amini kwa sababu unajua umenikurupusha. Nilikuwa na safari nyingine hapa, nimeitwa sehemu moja hivi. Sasa nikasema nipitie duka tu fasta fasta pale dukani.
Okay.
Nimeenda nimetumia kama milioni 3 tu hapa. Na kusuka hapa nimesukwa 200,000 chap chap tu.
200,000, 300,000 chap chap. Da, noma kweli. Huu msuko 200,000 huu?
Yes.
Ah, wewe acha bana. Sisi twende kilioni.
Ai, wewe unaona hii nywele? Nimetumia rasta ya gharama sana.
Lakini si twende kilioni.
Sio tunde kilioni baba.
Hii nywele si twende kilioni.
Tunde kilioni lakini ni ya rasta.
Emulika vizuri hapo bana. Hii nywele si twende kilioni.
Ya rasta lakini. Sio peke yake, ya rasta.
Ah, twende kilioni lakini ya last. Ndio laki ngapi?
200,000.
Ah. Bana, bana tuacheni bana masiala bana. Hivi 200,000 kweli 200,000? Hebu bwana Buheti bana hapo si saluni kwako bana mnasuka kama hizi. Hivi kweli ni milioni 2 hizi?
Na uweze amini nimetoka hapo hapo kwa Aisha Bueti. 200,000 nimetoa.
Glad aliwahi kusuka nywele mpaka huku mgongoni urefu na haikufika hiyo bei.
Nani?
Gladness yule wa naniliu kule Kitimtimu eh.
Sasa sikia nikwambie mpenzi, kila mtu na anavyoenda. Ukienda kistaa utahudumiwa kistaa. Kwa sababu nikifika pale mimi chakula nakula ni kwa hiyo hiyo 200,000 chakula naletewa.
Okay. Kwa unatengewa simu yako.
Nasafishwa kucha hapa kwenyewe kwa sababu umeniharakisha, unaona hata sijabandika kucha ndio nilikuwa nasafishwa.
Bwana we.
Unatolewa uchafu masikioni. Yaani na hapa makeup sijafanya. Unaona nimeamua kuja natural ili watu wanione nilivyo mzuri Tanzania nzima hamna.
Ah. Okay. Bwana we.
Kwa hiyo ni hiyo 200,000 natoa kihalali, unafanya vitu vingi.
Wewe umesema ulivyo mzuri Tanzania nzima hakuna, una uhakika?
Hamna Tanzania kama mimi.
Kwa nini?
Mimi ni mzuri, unanionaje ni kuanzia juu mpaka chini.
Umefanya research wewe?
Sijafanya.
Sasa unasemaje wewe ni mzuri?
Baba najiamini.
Eh? Unapenda tattoo eh?
Yes, lakini sitaongeza tena.
Kwa nini hapa umeandika nini? Hatari.
Star.
Ah, star.
Yes.
Wewe ni star.
Ndio, najulikana na watu.
Na nani? Maana star ni nini kwani?
Star ni mtu ambaye anajulikana, anafuatiliwa, ana nyota, yani hivyo.
Wewe na Diamond nani star?
Mimi ndo star.
Kwa nini?
Najulikana kuliko yeye.
We. Diamond anapiga simu mpaka na kina Snoop Dogg huko ujue.
Nishapigaga nao mwaka jana siku trend tu.
Nani Snoop Dogg? Kwa nini ulikuwa unaitikia yes?
Mshikaji wangu sana.
Ulikuwa unaitikia yes yes kama zile mwaka jana.
Hayo umesema wewe zamani. Hivyo.
Hii form 4 yako unaweza kuongea Kiingereza vizuri?
Yes, naweza.
Bana we. Hamna neno la kushinda?
Hapana.
Kweli? Kwa mpalange kwa Kiingereza wanahitaji.
Yes. Nini?
Kwa mpalange kwa Kiingereza wanahitaji.
Oh my God. Nimesahau lakini najua. Sema tukikutana wakati mwingine nitakwambia.
Vitumbua kwa Kiingereza?
Spinach.
Vitumbua? Awe. Bana, vitumbua kwa Kiingereza?
Yes.
Makande?
Makande yanaitwa pizza.
Pizza si hizi na nini hizi wewe? Mbona sikutongopea wewe?
No, unajua kila mtu na aliposoma mpenzi wangu eh.
Wewe umesoma wapi?
Nimesoma Miuji Sekondari Dodoma.
Okay.
Yes.
Ndio mnafundisha makande kwa Kiingereza?
Pizza.
Ah, bana. Labda mimi naomba nisaidiwe jamani na ndugu zangu wa Midundo. Sasa sijui makande kwa Kiingereza inaitwaje, ila sina uhakika kama inaitwa pizza. Pizza si ndio hizi mamikate mikate sio wanachanganya na nini ndio pizza au sio hiyo?
Pizza zipo aina mbili. Makande kwa Kiingereza ndo pizza, lakini pizza yani sema sijui nikuelezaje uelewe, lakini pizza ni pizza yenyewe ndo pizza kama pizza tu, haina kizungu.
Okay.
Ila makande kwa Kiingereza ndo pizza.
Ah, nipe Kiswahili cha pizza.
Pizza. Yaani pizza ni mkate ambao umechanganywa changanywa nyama nyama, sijui karoti, hoho hoho. Alafu inaenda inaunganishwa inakuwa mingi mingi, si ndio eh?
Ndio inaitwa pizza.
Yes. Baadaye inakuja inakatakatwa vipande vipande, mtu anachukua kimoja anakula.
Ndio pizza. Sasa Kiingereza cha makande? Hicho ni Kiswahili cha pizza umesema Kiingereza cha makande?
Makande is Makande is
Tuishie kwenye easy hapo.
Nitakwambia siku nyingine tu.
Tuishie kwenye easy eh.
Yes.
Wewe na Diamond mko sawa zile CS.
Tupo sawa, isemi na Mondi, yani kwanza tumetoka mbali sana.
Bwana we, mbali wapi kutoka Tandale umetoka Dodoma huko?
No, yani wewe unaweza kusema hivyo lakini mimi najua tumetoka wapi.
Umetoka wapi kwani?
Tumetoka mbali, yani tangu anaanza kutoboa mimi namsupport na mimi ninapoanza kuhustle ananisupport, Juma Lokole anaelewa.
Wapi huko mbali? Mondi huyu huyu.
Mondi huyu huyu na
Tunamjua Wema, wewe hatukujui.
sasa kipindi hicho mnamjua Wema, mimi nilikuwepo busy na mambo yangu kwa sababu nilikuwa najifunza makeup.
Okay.
Alafu makeup sijajifunza hapa Tanzania.
Wapi huko?
Nimejifunza nje.
Wapi huko?
Uganda.
Sasa Uganda si hapo tunakatiza tu Mwanza hapo.
Yes, na ndo nilipojifunzia nilipotoka Uganda nikaenda Nigeria, Nigeria ndo nikajifunza kufunga na malemba, nikarudi Tanzania.
Nigeria mji gani pale?
Lagos.
Ah, bana we, Lagos. Hiyo Lagos ipo tu kwenye ramani hiyo unajua.
Ah, no, napajua vizuri tu. Siku ukiwa free niambie nikuandalie nauli nikupeleke.
Bana we.
Yes.
Ah, mimi utaenda na kameramani wangu bana. Mimi sitaki kusafiri bana.
Aya, kama una
Wewe unataka wewe mali yako ya mtu akitaka sasa hivi bwana, sasa mimi nataka nimweke ndani Mela ni shilingi ngapi?
Kiukweli sasa hivi sitaki kuolewa.
Kwa nini?
Sitaki tu. Labda lakini kwa kumuonea huruma huyo mtu. Yaani kwa huruma na wewe ukiwepo lakini umuombee.
Ah, mimi nijitoe. Ah, mimi nimejitoa huko. Kwa sababu mimi sina uwezo wa kuoa, mimi sina gari bwana.
No. Bana no, umuombee, upige magoti naye apige magoti.
Ehe. Ndio shilingi ngapi?
Aje na milioni 110 labda hapo nitamuelewa.
Milioni mia ngapi?
110 nitamuelewa.
Oya, Mwasibu, katika upigaji wako wa hela kuna ile inaitwa milioni 110?
Yes, ipo. Milioni bilioni 110.
Milioni?
Milioni oh, nini ngoja. Milioni bilioni 110.
Ah, shule yako nzuri hiyo. Hiyo ndio milioni.
Ukija pesa milioni bilioni 110.
Sasa hao unaoshuti video kwao wanakulipa shilingi ngapi?
Yaani huwezi amini, pesa ndogo sana, nafanya tu basi kwa sababu napenda. Yaani video mtu akikuita, akiniita ni milioni 5, milioni 6.
Ah, we Kayumba ana hiyo hela wewe.
Kayumba na hiyo pesa, afu umjui Kayumba, mimi ndo namjua bro.
Video vixen tu.
Video vixen tu. Sijui umenielewa?
Kayumba mzee wangu, milioni?
Kayumba ana pesa. Kayumba hapendi kujionyesha, mimi ndo najua. Kwa sababu mimi na Kayumba marafiki hivi.
Bana, wewe kila kitu rafiki yako.
Kayumba mimi rafiki yangu ninavyokuambia. Kayumba ana pesa.
Bana we.
Pesa anayo. Kwanza siku naenda kushuti alinitanguliza milioni 3, yeye alinipa milioni 6, nisiwe muongo.
Bana we.
Kanitanguliza milioni 3. Siku ambayo nimeenda kushuti nimemalizia akanipa milioni 3, milioni 6.
Bana we.
Hivyo.
Mlishuti wapi?
Tabata Hotel.
Tabata hoteli.
Yes, locations zilikuwa nyingi, tulianzia pale kama unavyoona pale nimeingia chumbani nimefumania, tumetoka pale tukaenda kumalizia Kimanga kule hivyo.
Unatoka sana na mume za watu.
Hapana, sijai kudate na mume wa mtu.
Uje kufumaniwa?
Sijai kufumaniwa.
Sasa hivi mtu
Ila nimewahi kufumania.
Ah, mume wa mtu huyo.
Sasa mume wa mtu ni bibi wangu alikuwa, afu nilikuwa na malengo naye sana.
Malengo naye sasa na gari, kumemkuta na gari.
Nimemkuta na gari, ndio nishakwambia mimi siwezi kudate na mtu ambaye ana gari mpenzi.
Okay. Da, noma sana. Sasa hivi umesema una date na naye ana Rolls Royce, si ndio? Kibongo bongo akili zangu za haraka haraka ambaye ana Rolls Royce mpaka sasa hivi, of course Diamond Platnumz kaishusha jana si leo. Tutaenda ngazi ipi sasa, kwa sababu nahisi magari yote makali ndo hayo. Tutaenda kwa ngazi ipi?
Huyu mimi simwachi.
Ah, ndo unaolewa naye wewe.
Ndo no sole naye, lakini ndo najiweka weka hapo kwa sababu sasa hivi unajua masponsor mjini hamna eh.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu nijing'ang'anize hapo hapo. Mtu kuonga milioni 50, milioni 60 sio kazi ndogo, unaelewa? Kwa hiyo inabidi nijiweke hapo hapo, nijitulize.
Una mtoto?
Hapana.
Unategemea kupata lini?
Bado labda 2025.
Kwa nini?
Bado sijaamua kuzaa.
Una miaka mingapi?
20.
Miaka 20. Da, ushafika kote huko.
Nishafika na bado naenda.
Pesa zote hizo. Of course mbona umepata hela akiwa mtoto mdogo sana?
Waini inaisha, anayeleta waini yupo hapa au ninunue?
Bana, leta wine I say.
Okay. Unajua kila kitu ni kujituma.
Okay.
Unaelewa? Kuna watu wamesoma lakini hawana maisha. Na kuna mtu ambaye mimi nimeishia form 4 lakini nina maisha.
Okay.
Mimi nikikupeleka kwangu bro utazimia.
Kuzimia siwezi. Sema nitashangaa.
Utashangaa. Kwa hiyo kila kitu akilini.
Okay. Aliyekwambia uanze kudate na wanaume wenye magari, hilo wazo alikuwa ni nani?
No, sikuwa na wazo, ni mimi tu ambavyo nishajiwekea bado tangu nilivyokuwa na miaka 6. Nilikuwa namwambia bibi yangu, naambia bibi, mimi hapa nitakuja kudate na mtu mwenye magari. Sitaki mtu ambaye ana magari.
Bana. Pazito hapo, una kitu chochote cha kuambia Watanzania maybe ambao wasanii wadogo wadogo wanakuja watataka kufanya na wewe video, utawasaidiaje?
Waje, mimi nipo, nawapenda sana wasanii maana
Kuja sio kuja, issue ni hapo kwenye hela.
no, unajua kila kitu maelewano eh. Afu mimi sometimes hata msanii akija kama hana hela kunilipa yeye asijali. Aje tu, mimi nina huruma sana.
Okay, mama huruma wewe.
Yes, sometimes unatakiwa ufanye huruma ili wote tuende sawa.
Okay.
Yes.
Sawa, jina lako pale Instagram unatumia jina gani?
Mela Official. Mela Official.
Mela Official.
Yes, nimetokea Dodoma Town. Mimi ndo mtoto mzuri Dodoma nzima, afu inakuja Tanzania.
Ah. Ah, Wewe ndo mtoto mzuri Dodoma nzima alafu
Nakuja Tanzania. Tanzania.
Unakuja upo Tanzania?
Nipo Tanzania, yani inaanzia Dodoma, naanzia Dodoma kwa uzuri, afu nakuja Tanzania nzima.
Kwa uzuri.
Yes.
Dodoma Moni hamna wasichana wazuri, naye anatokea Dodoma ujue.
Nai. Yes, anatokea Dodoma lakini kila mtu na uzuri wake.
Naye ana uzuri wa wapi?
Sijajua kwa sababu sijai kumuona.
Wewe una uzuri, naye hujai kumuona?
Sijai kumuona.
Nai?
Yes.
Nai official?
Sijai kumuona.
Anaimba siku hizi.
Anaimba? Nyimbo gani? Hem, niombe niambie.
We, kuna nyimbo inaitwa Sio Saizi Yao, nyimbo ya kwanza kabisa.
Nisikilizishe basi nijue. Sijai kusikia hiyo nyimbo.
Bana we. Wewe una uzuri wa wapi?
Kila sehemu kuanzia chini, katikati mpaka juu, unaona? Alafu hapa sijapaka kitu, lipstick tu. Yes.
Uko G.
Nipo G. Rangi yangu soft, sipaki cream.
Anaitwa Mera jameni. Mimi Mera nilikuwa naishi naye hapa. Mchongo ni mrahisi sana sasa hivi. Unajua wanakuambia ukitaka upate urahisi wa mambo, of course Mera ni miongoni mwa watu ambao wana pesa mingi sana, yeye anasema hivyo. Lakini mimi nakwambia ukitaka urahisi wa mambo, njoo Midundo Online Media. By the way ni kwamba njoo Sidea, unapata ofisi yako ambayo utalipia gharama ndogo sana, au vipi? Kwa sababu ni urahisi wa mambo. Si hatupo kama Mera bwana kwamba una milioni si ya a. Wewe njoo utapata ofisi yako, utapata free wifi, utakunywa chai, utakunywa kahawa hapa kwa pesa yako ndogo ambayo utakuwa unalipia. Of course Hot Sisters inapatikana hapa Njombe Beach, mitaa ya Shamo Tower, mtaa wa Twiga, nyumba nambari 5, hapo ndo of course Sidea inapatikana hapo, lakini hapo hapo kuna Eco Sana Terrace ambapo ni sehemu ambayo utapata wewe kutumia vitu vyako vingi, iwe sherehe na vitu vingine vingi vingi kama hivyo. Una kitchen party unakuja kufanyia hapa, lakini pia una birthday yako unakuja kufanyia hapa. By the way, kupitia Instagram tunapatikana kama Eco Sana Terrace, Sidea Tanzania. Chap kidogo, dondoka hapo uweze kufollow na uweze kuenjoy kile ambacho kinapatikana hapo. Mimi naitwa Seba Tanzania, kupitia Instagram tuna midundo_online, Midundo Radio kupitia Facebook, Midundo Online Media kupitia YouTube. Interview hapo tumefanya na Official Mera hapo utaipata pale YouTube au vipi? So check nasi hapo, mchongo na kwa sana. Unaweza kutusikiliza kupitia radio yetu ambayo ni www.midundoradio.co.tz, sehemu yoyote ambapo unakuwepo duniani. Official ndugu yangu Msabato na enjoy sana akiwa pale Ujerumani kwa sababu anaipata vizuri sana Midundo Radio kutokea pande hizo, lakini pia Masterland kutokea pande za Burundi Bujumbura, always anakuwa happy sana pale ambapo unasikiza Midundo Radio. Mimi unanipata kila siku kwenye Haki za Msanii Midundo Radio kuanzia saa 1:30 jioni mpaka saa 3. Mchongo unakuwa dope, endelea kuenjoy. Nyuma kamera alikuwepo bwana John bwana leo. Of course kwa mara ya kwanza kabisa Kemi hayupo, lakini Johnny alikuwepo nyuma ya kamera. Endelea kuenjoy.